Kwa hiyo hii ni part 2 ya kusoma input kwenye keyboard. Kwa hiyo ni kama kigame fulani tumetengeneza ama mchezo wa nambari. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa unamuuliza mtumiaji achague nambari, aseme jina lake, alafu achague na nambari. Kwa hiyo unasema akichagua nambari alafu itamwambia jina lake, itamtajia jina lake, alafu itamwambia kwamba wewe ni mtu aina fulani, yani itakuwa anamwambia personality yake. Kwa hiyo labda akichagua moja itamwambia wewe ni mtu muoga na hupendi hatari, kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kiufupi programu yetu inatakiwa ifanye. Kwa hiyo kwanza itamuuliza kama anataka kucheza au hataki kucheza. Kwa hiyo akijibu yes, ndio au hapana. Kwa hiyo akisema ndio anaendelea kucheza, akijibu hapana, mchezo unaacha kucheza. Kwa hiyo inampa jibu ambalo anataka. Kwa hiyo kwanza kama nilivyosema, tunaagiza classes za Java IO. Kwa hiyo hapa tayari nishafanya hivyo. Alafu tukienda mbele tuna declare ama tunatangaza variable zetu. Kwa hiyo imetangaza jina ambalo tunaitumia string data type, jibu na vile vile nambari ambayo itakuwa integer. Hizi string data type tutafanya kazi nazo, tutaonyesha jinsi gani zinafanya kazi ama jinsi gani unaweza kufanya kazi na vitu gani vingi unaweza kufanya kazi navyo mbele katika video zetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwanza muhimu kuweka input stream object. Kwa hiyo hii tushaitengeneza kwenye program yetu iliyopita. Kwa hiyo nitaenda kuchukua na kucopy na kupaste. Kwa hiyo nitacopy hapa halafu nitapaste hapa. Kwa hiyo tayari nishatengeneza object ya input stream. Kinachofuata nitatengeneza object ya buffered reader. Kwa hiyo nikitengeneza object ya buffered reader hapa rahisi. Kwa hiyo tayari nishatengeneza hiyo. Kwa hiyo kwanza ninachotaka kusoma, kwanza tujue jina la mtumiaji. Kwa hiyo nitasema jina ni sawa, ni jina nalisomaje, tunalipata kwenye b read line. Kwa hiyo read line. Kwa hiyo nilikwambia kwamba read ni method moja tu ya method moja ya buffered reader object. Kwa hiyo kuna method nyingi, kwa hiyo method nyingine ni read line. Kwa hiyo hii inatoa string, inasoma line, mstari kutoka kwenye keyboard. Kwa hiyo mstari mzima, kwa alafu hii inakupa data type inakuwa string. Kwa hiyo kama tulivyotangaza mwanzo tumetangaza string. Kwa hiyo hapa tunapata error kwa sababu tumesahau kutupa exception. Kwa hiyo tunabidi to throw input output exception. Kwa hiyo hapo tayari nadhani error itakuwa inaondoka. Kwa hiyo tayari. Kwa hiyo tunachotaka tukisha kusoma jina la mtu, nataka tumwambie, tumuulize je kama anataka kucheza mchezo huu. Kwa hiyo tunasoma tena jibu. Jibu ndio tutamwambia kama anataka kucheza au hataki kucheza. Tutasema tutaenda br read line. Kwa hiyo hii itasoma kama ndio au hapana anataka kucheza. Kwa hiyo nasema jibu, hii ni string data type. Kwa hiyo ina method, inakuwa na method kama hizi equals, ambayo hii kazi yake ni kulinganisha ama kucompare string mbili. Kwa hiyo ina compare string ambayo tumeitaja hapa ambayo ni y na string jibu ambayo tumepata kutoka b readline ambayo tumesoma kutoka kwenye keyboard. Kwa hiyo ikiwa sasa na y, maanake huyu mtu ndio anataka kucheza mchezo. Kwa hiyo itamwambia chagua nambari 1 mpaka 5 mpaka 3. Kwa hiyo inabidi tusome nambari. Kwa hiyo kusoma nambari tunasomaje? Kwa hiyo kama kawaida nambari tunasoma nambari, tutasoma br, tutatumia tena readline. Kwa hiyo br readline. Kwa hiyo kama hapa tunaona error. Kwa hiyo inabidi hii, kwa sababu hii ni integer na hii inatoka string, kwa hiyo inabidi tui convert hii iwe string, iwe integer. Kwa hiyo tunatumia parse int method kutoka kwenye class ya integer. Kwa hiyo hivi ndio unavyo convert. Kwa hiyo tayari itakuwa hii itakuwa ishakuwa converted kwenda kwenye integer. Kwa hiyo tukirun hii maana yake itacheki moja hapa, badilishe, itacheki hapa kama ni sawa na moja, alafu itatupa jibu. Tutaja jina. Kwa hiyo tujaribu kurun. Kwa hiyo tukirun hii na tumetuuliza unaitwa nani. Kwa hiyo tutasema naitwa Alimo. Kwa hiyo unaona ameniambia Alimo, je, unataka kucheza mchezo huu? Nitasema ndio. Kwa hiyo chagua nambari 1 mpaka 3, nachagua 2. Kwa hiyo ameniambia Alimo, wewe ni mjanja na utaenda kwenye tundu bovu. Kwa hiyo programu yetu inafanya kazi. Kwa hiyo nikijaribu kuirun tena Angalia unaitwa nani? Nikasema tena naitwa Alimo. Nataka kucheza mchezo huu, nikasema hapana. Tena ndio umekataa kucheza, kwa heri na maringo yako. Kwa hiyo programu yetu kiufupi inafanya kazi. Kwa hiyo nikirun tena nikasema unaitwa nani, nikasema Alimo. Nikaulizwa unataka kucheza mchezo huu, nikajibu character nyingine yote. Programu yangu itaniambia samahani, sijafahamu ulichochagua. Programu yetu inafanya kazi, lakini kuna if nyingi ambazo zinaweza kutuchanganya. Kwa hiyo tunaweza kutumia control statement ambayo nyingine ambayo inafanana na if, ambayo hii pia ni rahisi na convenient pia. Kwa hiyo hapa tutatumia switch. Kwa hiyo jinsi gani natumia switch, leo ndo tunajifunza. Kama uliona ile nilikutajia switch, leo ndo tunajifunza switch. Kwa hiyo switch, unaandika switch, alafu unaandika tuna switch katika nini, variable ambayo tunataka kutumia, kwa hiyo nambari. Kwa hiyo hapo naondosha hii. Kwa hiyo hapo ndo tunaanza switch yetu, ndo inaanza hapo. Kwa hiyo switch, kwa hiyo nasema case 1. Kwa hiyo ikiwa switch yetu nambari sasa na 1, tunafanya nini? Tuna print wewe ni mwoga. Kwa hiyo hicho ndio tunacho print. Alafu tuna break. Tushakumaliza kuswitch hapo, tuna break. Kwa hiyo tunakuja case nyingine. Case nyingine nini? Tunasema case 2. Kwa hiyo tunaondosha hii. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo inafanya nini? Ina print namba 2 inatakiwa iseme nini. Kwa hiyo tunaendelea tena. Kwa hiyo tunaendelea, tunasema case 3. Kwa hiyo tunafanya 3 litakuwa iseme nini. Kwa hiyo ni kusafisha tu kodi yako iwe kidogo inaonekana vizuri. Kwa hiyo tuna break hapa. Kwa hiyo mwisho, else ya mwisho tunatafsiri kwa nini? Kwenye tunatumia, tunasema default. Kwa hiyo default ifanye nini? Default iseme hiyo hamna, alafu tuna break. Kwa hiyo tuangalie kama programu yetu itafanya kazi au la. Kwa hiyo tukifungua, tukirun hapa, atatuambia naitwa nani, nitasema naitwa Alimo. Nataka kucheza mchezo huu, ndio, chagua nambari 1 hadi 5, nitachagua 1. Kwa hiyo inafanya kazi. Kwa hiyo unaona afadhali sasa hivi hatujichanganyi kwenye if, sababu huku juu ndo tumetumia if, alafu low level tumetumia switch. Kwa hiyo tukutane kwenye somo lijalo. Asante.